Yaani hakuna hela sehemu nyingine zaidi ya Simba. Sasa wewe sasa unaanza hao hao ambao unakula vizuri, unakula nyama muda wote, unakula biliani muda wote, unaanza kuwachefua. Sisi tukiondoka hapa atakuwa anashindia miogo, wanalalia uji hapa. Tukiondoka hapa KMC watashindia miogo na watalalia uji. Kwa hiyo binafsi sijajua hiyo timu yao wataiendesha vipi, kwa sababu timu sasa hivi inaendeshwa kupitia Simba Sports. Tunatoa hela nyingi sana mpaka sasa. Michezo yote tuliocheza hapa tumetoa hela nyingi sana. Timu yao sasa hivi wanakula bata muda wote kwa sababu ya Simba. Sasa tuwaachie hao Bule FC kule wameshindwa kupanga, wamerudi nyumbani. Hao watawapa nini? Zaidi ya unafiki tu. Wanawapa maneno ya ajabu ajabu na wao wanakubali, wanakuja kutuharibia mechi. Lakini sisi tumekaza, tumeshinda, ndio maana ubaya ubora. Kwa hiyo tunawaomba kama watataka kuendelea na hawa, hawataki kutusikiliza sisi, tunalipa hela. Sisi tuwaambie kabisa nyumba yetu iko mifukoni mwetu. Sawa? Wote tungekuwa kwamba tuna majumba, nani angepanga? Ukimwona mtu anapanga maana yake pesa anayo mfukoni. Ukimwona mtu apangi hana pesa, ndio anakaa kwenye kibanda cha free boat. Sasa tukae free boat. Hatuna jengo la msaada. Wenzetu jengo lao lile pale la bule bule, ndio maana kwamba hawa watu wa bule bule. Ndio maana wamepanga huko Victoria, maana hapafai, pamewashinda wamekimbilia Gymkhana. Maisha yashakuwa magumu. Kama vipi wanapaona hapa pazuri sana, walete na magodoro yao hapa. Walete na vyombo vyao vya kupikia, wapikie humu humu ndani, wasipate shida. Walete kila kitu waweke humu, wapikie humu. Sio wanatengeneza majungu. KMC hawajawahi kufanya mazoezi asubuhi wakati sisi tuna game, hawajawahi. Tumecheza mechi ngapi? Iweje leo? Manake tayari hao kuna watu wamewatengenezea vitu vya ajabu ili mradi wafuate, na wao wamefuata huo upepo. Mwisho wa siku upepo umekatika, sisi tunapata matokeo hapa.
Mtakwenda kuhamia wapi sasa MNANDI endapo mtatoka hapa?
Hivi wewe mtu mwenye hela unamuuliza eti ukitoka nyumba hiyo unaenda kupanga wapi? Sisi tuna hela, unaweza kushangaa tunaenda Misri, tunaenda kukodi uwanja Misri.
Ligi hii
Ligi hii si pesa tunayo. Sasa mwenye pesa unamchagulia sehemu ya kuishi. Mwenye pesa anaishi kokote. Kwani Dewji anaishi wapi? Dewji si anaishi Dubai? Si ana pesa? Wewe Kiamba Mkumbo unaweza kaishi Dubai? Una hela kwenda kupanga Dubai?
nani au Kiamba Mkumbe MNANDI, mbona na mimi
Wewe wajui si hao kukaa mabwawani wameshindwa Victoria, watapanga wapi?
nilijua unaniambia mimi.
Sio wewe, hao Viamba Mkumbe wanaenda kupanga wapi sasa hizi? Ndio wanakuja hapa kutengeneza unafiki na nini ili mradi sisi tupoteze game. Sasa sisi hatuwezi kupoteza game kwa wanavyotaka wao. Na hivi vitu vikiendelea tunavyoviona, tunahama kwa sababu pesa ipo mfukoni. Hao KMC maisha yao yatakuja kuwa magumu wakiendelea kubaki na hawa Viamba Mkumbe. Watakuwa wana maisha mazuri katika soka. Sababu sisi tunawapa pesa ya kutosha. Mtu tu analalia mchicha huko, anakuja hapa anakuambia habari za ajabu ajabu na wewe unakubali, unaingia kwenye 18. Bora hawa JKT kwa sababu hawa nao binafsi walikuwa wanataka pointi, wametengeneza mazingira, wakimaliza watapewa posho, lakini posho washaikosa hiyo.
MNANDI, mechi inayofuata ni dhidi ya Singida pale Liti. Mchezo unatarajia labda utakuwa aina gani? Na wao si wanyonge.
Singida na wao wenyewe wanajua kabisa mchezo wa Singida ndio mchezo wa Simba kwenda kumaliza ile shughuli. Yaani leo tungetoa sare, mechi ya Singida tukafungwe, ili mradi wakakae pale juu kwenye lile gorofa. Tuwaahidi lile gorofa kai mtu mwingine yoyote. Lile gorofa lina thamani ya nyota 5 hapa Tanzania. Anakaa Simba Sports peke yake. Azamu alikaa kapaona baridi kashuka. Sawa? Na huyu alikaa kapaona baridi kashuka. Tunaenda kukaa wenyewe moja kwa moja. Tumeshakaa na tutaendelea kukaa. Hatung'oki pale. Kwa hiyo binafsi Singida tumwambie tu hiki kilichomkuta JKT na yeye kama vipi akopi hii formula, sababu ile kama draft, akopi formula hii aende nayo. Akishindwa, akiingia kwenye 18 atazalilika pale kwao. Akopi mfumo atafanikiwa. Akishindwa kukopi mfumo ataenda kuzalilika pale, kwa sababu hata hao ndio wale ndio watoto wao wanataka kutengeneza mazingira ambayo wanaona wao yako sahihi. Tunawaahidi tunaenda kuwakanda pale pale nyumbani kwao. Sawa? Tunaenda kuwakanda pale pale. Mechi ya mwisho nasema nataka tuimalize kikatili zaidi, ili mradi tukae pale bila pressure. Naamini hawa mechi yao ya mwisho sijajua bado ndio zile bahasha zitakuwa zinaendelea. Waliodhaminiwa ndio wale wale. Maana kama watamaliza na wale waliodhaminiwa, naamini hakuna game ngumu. Wao kesho wanajiokotea tu magoli ya mikono, kesho utayaona mengi tu. Yaani Maradona sasa hivi washahamia Tanzania. Maradona sasa hivi wamehamia Tanzania. Wanafunga tu kwa mikono kila siku wanaweka kambani. Sasa magoli yao si hatuna hayo. Watu wanaandika sio penalty. Sasa ile sio penalty itakayo nini? Au ulijua ile mieleka? Ule mpira wa miguu, unaenda kumkumbatia mtu ana mpira unategemea nini? Wao walaumu wachezaji wao, wasitulaumu sisi. Sisi hatuna shida na wao, sisi tunacheza mpira. Wamelala muda wote, wanapoteza muda, mwisho wa picha wanaenda kuwekwa dakika za jioni, wanamlaumu nani? Benchi ya ufundi linavamia uwanja. Sio uwanja tu, wakavamia mpaka kambi ya Simba kule walipo kule.
Shukrani sana MNANDI.
Asante, nawatakia majukumu mema.
Huyu mke wangu huyu kakimbia Chamazi, kakimbia kutokana na nini? Madudu yake. Kashikwa, kafumaniwa, anachoma shindano wachezaji wake wanapita geti ya nyuma na mambo kama hayo. Sawa bwana. Sasa huyu mimi nimemkaribisha kwenye nyumba yangu, nimemuoa. Baadaye kumuoa kaja siku ya pili, sio baadaye siku mbili tatu, kaja kusafisha nyumba yangu. Kapiga, kafagia, kapiga deki, sio katoa na mapaka ambayo kilikuwa kwenye nyumba kasafisha. Sawa bwana. Sasa ngoja nimalize.
Bwana, ngoja tuseme bwana, huyu anatuzingua.
Ngoja nimalize.
Unajua huyu anatuzingua.
Ngoja nimalize.
Hiyo ni upande wake sababu.
Mbona hataki niongee?
Ngoja twende taratibu. Umenielewa? Mimi nimewaambia nimetoka Azam Complex, nimekuja KMC Complex, nitagawa kipigo kwa kila mmoja. Nitagawa kipigo na hutasikia lawama za refari. Na Hutasikia Ngoja, hutasikia.
Timu gani? Muulize kwa timu gani?
Hutasikia. Hutasikia. Hutasikia.
Timu gani?
Hutasikia.
Ya maveterani.
Sawa.
Huyu ana timu ya maveterani. Hiyo timu yake.
Hutasikia.
Huyu timu yake achomwe
Nataka nikujibu. Nataka nikujibu. Umesikia? Hiyo hiyo timu anayoita ya veterani. Umeelewa? Sawa, sawa. Hiyo hiyo timu anayosema timu ya veterani ndio hiyo hiyo timu ambayo imegawa dozi mara 4 mfululizo kwake. Umenielewa? Hiki anachokifanya leo kulalamika kwamba wao sijui nini na nini, anakuwa na wivu.
Bwana Mwarabu naona ucheke.
Anakuwa na wivu tunapokuwa na gawa vipigo kwa watu wengine.
huyu anachongea, unajua mwandishi, tuongee kwa data.
Sawa.
Sawa?
Tupe data tu.
Ehe, ndio hiyo mimi nasema kwamba huyu timu ambayo anayo ni ya maveterani. Utake usitake, ukubali usikubali. Sasa hiyo timu ya maveterani walikuwa wanapigwa nini? Shindano. Walikuwa wanacheza. Sawa bwana. Sasa madudu yao yakagundulika kwamba bwana hao wanachoma, wakanaswa na makamera kule. Na sisi baadaye kuja kuhama tumeomba kwa manispaa ya Kinondoni kwamba wafunge kamera hapo pia.
Bwana
Na hapo kamera zimefungwa.
tumekuelewa, lakini nataka hasa turudi kwenye mchezo wa leo. Moja kati ya kitu ambacho kimezungumzwa sana ni penalti ambayo mnyama ameipata. Nataka kusikia kutoka kwako.
Penalty halali, penalty halali. Sisi mwandishi, nikwambie kitu kimoja. Hii timu ambayo ya Simba sisi mpaka sekunde tuko nayo na tunajua kwamba
Hiyo penalti mimi nilishasema mapema sana. Endapo mchezo ukichezwa kwa kufuata kanuni zote 17 za mchezo, hii game Tanzania Prisons hawa JKT wanaweza kushinda. Wanaweza kushinda. Nataka nikwambie ile penalty sio clear penalty. Sawa?
Tuzungumza ni kwamba juzi wakati Yanga
Ndio.
mwandishi, ile penalty sio penalty ya
mnacheza dhidi ya Tanzania Prison lilifungwa goli ambalo linaonekana mkono ulihusika.
No, sio mkono. Hakuangalia. Hakuangalia. Nataka nikwambie. Ngoja nikujibu. Ngoja nikujibu. Mkono hujahusika. Haujahusika.
mimi mwandishi, mimi nataka mimi na yeye na nyie tukaangalie replay.
Mimi nataka
Hebu nisikilizeni. Hebu nisikilizeni. Nisikilizeni.
Azungumzia goli la nne la Yanga kichwa.
Nisikilizeni. Hebu nisikilizeni. Mimi nataka hiyo penalty anayokataa, mimi na waandishi wote tuende tukaangalie replay. Kama kweli haijaguswa na mkono, mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Bwana 500,000 ipo.
Bwana, mimi nakujibu hapa. Mimi nakujibu.
Ahadi.
Baba, ataliwa hiyo hela. Ataliwa hiyo hela. Ataliwa.
Mimi niko tayari kumpa 500,000 huyu.
Ngoja taratibu. Ataliwa.
Mimi natoa ahadi hiyo.
Hata na hizi editing ambazo hazina msingi. Hizi ni editing za waandishi ambao hawajielewi labda. Lakini waandishi kwa ukubwa kama nyie, lazima mfanye vitu ambavyo sawa.
Hiyo
Mimi nataka nikwambie, ile ni goli sahihi. Lakini pia tuzungumzie mchezo wa leo.
mwandishi hapo.
Ile penalty, sawa.
Hebu angalia, angalia hiyo. Angalia.
Ile penalty, subiri basi.
Angalia.
Subiri, subiri nikwambie. Ile penalty ya leo ni penalty ya mchongo. Sawa? Nataka nikwambie. Nataka nikwambie. Nataka nikujibu. Bwana,
Hao huyu mbishi, hao na asili ya ubishi. Unajua hao ndio maana unajua mwandishi tuongee kimpira. Ndio maana hao wanawanyemelea wachezaji wetu. Wachezaji ambao
Hapana, ngoja nikwambie bro, siku zote mchimbaji madini anachotafuta ardhini ni nini? Dhahabu. Umeelewa? Sasa kama sisi tunaiona dhahabu, tunaiachaje? Ili kwamba huku tukaihamisha tukaileta huku. Ndio maana tumeileta huku. Nani mchezaji ana rekodi CAF zaidi ya kubwa kama zaidi ya Chama?
sasa naomba nikwambie,
Nani?